Ufunguliwe tu kwa jina la Yesu.
Haleluya, asante Yesu.
Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu amenipeleka niseme kidogo ndani ya maisha ya watu, na kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tukiombea asubuhi ya leo. Sema aibu ya Misri. Sema aibu ya Misri. Mungu ameiweka ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna watu ambao wanataka atoshe muhaya fulani.
Amen.
Kuko maisha ya watu wenye kuna haya, na Mungu anakusudia kuwatosha ndani ya haya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Joshua 5:8. Joshua 5:8. Tutakuwa tumesoma katika jina la Yesu Kristo. Na ilikuwa wakati walipokwisha kutahiri watu wote, walikaa pahali pao katika kambi hata walipopona. Bwana akamwambia Joshua, leo nimefiringisha haya ya Misri iondoke kwenu, iondoke juu yenu. Sema leo nimefiringisha
Leo nimeviringisha
haya ya Misri iondoke juu yenu.
haya ya Misri Iondoke juu yenu.
Mu français wanasema l'Éternel dit, aujourd'hui je roule loin de vous. Kufiringisha manake njoo. Aha. Kitu kilikuwa kinashimama, banenda na kisukuma na kiko na kinazunguruka. Unanisikia mzuri? Unanisikia mzuri? Mungu aseme leo nimefiringisha haya ya Misri iondoke juu yenu. Aujourd'hui je roule loin de vous la honte de l'Égypte. Kwa hivi jina la pahali pale paliitwa Gilgali. Amen. Nataka nikwambie asubuhi ya leo juu ya haya ya Misri. Haya ya Misri. J'ôterai, je roulerai la honte de l'Égypte. Haya njo nini? Haya ni synonyme ya opprobre. Haya. Maana ingine ya haya, c'est ce qui humilie devant l'opinion publique. Ni kitu fulani kinakutokea lakini kinakushusha, kinakuletea aibu mbele ya watu. Haya ni kitu kenye kinakushusha, kinakuimilie mbele ya watu. Banaita tena déshonneur. Déshonneur ni kinyume ya heshima. Maana yake tunaweza ita haya ni kukosewa heshima. Tunaweza ita tena haya, mu français wanaita mortification. C'est le contraire du respect. C'est un sentiment de manque de respect. C'est une humiliation devant les gens. Ni kuzaraulika mbele ya watu. Hii ndio inaitwa haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Israeli watu wafuatao walifananishwa na watu wanaopata haya. Kitu cha kwanza, katika Israeli kama ilitokea mtu hatairiwe, alikuwa na haya. Aina ya pili ya watu waliokuwa na haya katika Israeli ni watu waliokuwa na utasa. Utasa ni kutokuzaa. Utasa ni kutokuzaa. Ndio maana Rachel anasema hivi mu Genèse 30:23, Le Seigneur a ôté mon opprobre, Le Seigneur a ôté ma honte. Bwana ameondoa haya yangu. Maana yake katika Israeli kukosa mtoto ilikuwa kana kuwa saa haya. Kitu cha tatu kililetea watu haya katika Israeli ni kukosa Bwana. Unajua buselibateri na pishana. Unaweza kuwa célibataire wa 17 ans na 16 ans, kama ukufia una comprendre kama c'est normal. Célibataire wa 25 ans unaanza ona inakuwa 17 heures. Bwana taingia. Ikifika ku 30 ans unasema 18 heures inaanza niingilia. Sasa fille wa 17 ans anakuwa na mafiere mbele ya garçon, mais wa 30 ans anasema tupime kwanza. Wa 17 anakuambia nenda waza. Mais wa 30 ans, 35 ans anaanza sema tupime kwanza. Choix zinaanza punguka miaka ikiendelea. Choix zinaanza punguka. Ndio nashangala fille aliolewa na papa iko na batoto tano, batoto ine, batoto ngapi? Mais fille anasema basi nilichunga mwenye yazalaka ya kuya niende tu. Katika Israeli namo pia mtu kukosa bwana ilikuwa naonekana kama haya. Ndio maana mkitabu cha Isaya Biblia inasema hivi, Isaya 4:1 ukianza shuka pale, Biblia inasema hivi, aseme na itakuwa siku za mwisho banamuke saba batakuwa wanafata mwanaume mmoja, banamwambia hivi, papa, shi wote tuitwe tu wa bibi yako, bora tu tutoshe haya ya uselibatere na utasa. Isaya 4 ushuke utaanzia kwa mstari wa kwanza mpaka 7, mpaka maanake katika Israeli ilikuwa inaonekana mtu kama hajaolewa ilikuwa inaonekana haya. Katika Israeli ilikuwa inaonekana kama mtu hajazaa ilikuwa inaonekana haya. Lakini kitabu cha Psalm 77:66, yani Zaburi 77 mstari wa 66, inatuonesha aina ya ine ya watu haya ilikuwa ni magonjwa ya haya. Magonjwa ya haya. Kuna wakati yenye Mungu aliwapiga Wafilisti magonjwa haya, wakaota vivimba huku nyuma kwa maikalio. Sasa ikawa kama magonjwa ya haya katikati ya Wafilisti, ni magonjwa ya haya. Kuna aina ingine ya magonjwa yenye inakuwa kasa magonjwa ya haya. Magonjwa ya haya. Kuna nyumba zingine ukifika ndani biko na mgonjwa wao mmoja ameshakuwa mgonjwa wa haya mule. Ni ulema moyo yenye iko saa aibu. Mumfuchike kule nyuma wageni wasimone. Ni kama magonjwa ya haya. Ni magonjwa ya haya. Lakini aina ya tano ya haya ilikuwa utumwa, ilikuwa kutumikishwa katika Israeli, wala umaskini ya kutokutaka ilikuwa inaonekana kama haya katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupigwa na adui ilikuwa inaonekana kama haya katika Israeli, humiliation. Bwana asifiwe sana. Magonjwa mengine ya haya ilikuwa ukoma, ilikuwa ni kama ugonjwa unaachiliwa na Mungu, unapigwa na Mungu, ilikuwa magonjwa ya haya katika Israeli. Kutukaniwa na watu, kutukaniwa na watu, kutukaniwa na watu, nayo katika Israeli ilikuwa ni haya, ilikuwa ni haya katika Israeli, kutukaniwa na watu. Ona kitabu cha Samueli wa kwanza 17:26, Biblia inasema hivi ya kwamba Daudi akafika kufront, akakuta Goliathi iko anatukana Israeli pendant 40 jours, alikuwa amewatukana 40 jours, alikuwa amewatukana. Sijui jua nini Daudi ya kukiaka ku 39e jour, lakini alikia ku 40e jour. Mkibiblia chiffre 40 maana yake inatosha sasa. Ndio maana Biblia inasema hivi ya kwamba maji wakati ya Nuhu ilinyesha usiku na mchana siku 40. Lakini Biblia inasema tena ya kwamba ilikauka ile matope kisha siku 40 njo Nuhu akatoka ndani ya safina. Lakini ukaangalia maandiko inasema kwamba Musa alipanda mlimani siku 40 kwa muwepo wa Mungu. Lakini Biblia inasema pia Elia naye alitembea siku 40 amekula hakuli, Hakuli iko nenda kwa mjane wa Sarepta, ilikuwa siku 40. Lakini katika Agano Jipya unakia kuta Yesu naye alienda katika kitabu, alienda katika mafungo ya kutokukula siku 40. Lakini pia alipokufa Biblia inasema kwamba akafufuka, akafanya tena nyingine à peu près 40 jours. Na nyuma ya pale alipopanda mbinguni après 40 à 50 jours, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akashuka. Sijue terme 40e jour, sijue terme 40e jour ilitokeaka wapi. Sijue Bukavu terme siku 40 ya mwezi ilitokeaka wapi, lakini chiffre 40 katika Biblia maana yake inatosha. Asubuhi ya leo kuna watu ambao Mungu ameona machozi yao. Niko na kutangazia kwamba leo ni 40e jour ya ile haya.
Amen.
Leo ni 40e jour ya ile haya.
Amen.
Leo ni 40e jour ya ile haya. Uipokee kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Inatosha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia Daudi akauliza hivi, mwenye ataondolea Israeli hii haya batampatia nini? Maana yake nini? Kutukaniwa na Goliathi ilikuwa haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya inaweza kuwa na dimension mbili, dimension mbili. Aina ya kwanza ya haya ni haya yenye inakupata naita iko invisible, iko caché, c'est une honte mais cachée. Honte yenye iko cachée. Unajua kuna kuwaka wakati yenye kuna situation moja inakufrappe, inakuletea aibu, lakini ni secret yako, ni secret ya mwako mnyumba. Kama mulala njala asubuhi, hakuna jirani mwenye anajua. Kama mko na tatizo na Bwana, ni tatizo yenye mnajua nyinyi wawili tu. Ukitoka unasape, kuna watu wanaweza kukopesha pesa. Ukitoka unasape, kwa watu wanaona kama mama iko mzuri, lakini haya ingaliki mu dimension ya kwanza, iko ndani ya chumba. Dimension ya pili ya haya inageukaka public. Ni wakati yenye haya haibakilie tena munyumba, haiko tena secret yako wewe peke, haiko tena secret ya bamwako, lakini ni kitu kenye kinatoka nje, hauwezi fichika mtu, aibu yako inaonekana na watu wote. Deuxième dimension ya haya inakuwa public. C'est un cas qu'on ne peut plus gérer. Ukiangalia haya ya Israeli mbele ya Goliathi ilikuwa iko public. Mfalme mzima Sauli anakosa kia kufanya juu ya nini? Iko incapable, iko impuissant mbele ya Goliathi. Baba mzima wanakupiga mbele ya watoto yako, ni haya tena iko public. Kuna wakati yenye kukosewa inakuwaka public. Donc kama unakosewa mavazi haiko ya kujifichika tena, inaanza. Kama hauko bien inaanza onekana na watu, inakuwa haya yenye iko public. Kama ni probleme yenye uko nayo inageuka public. Ona Psaume 44:15 inasema hivi, ma honte est toujours devant moi et la confusion couvre mon visage. Ase haya yangu iko tu mbele yangu na confusion inafunika uso wangu, inafunika uso wangu. Kuna kuwaka wakati yenye kuko kitu kinakufikia kama maisha, ni kama haya inakuingilia maisha. Bana kutupia vitu nje, bana kutupia vitu nje mchana kati. Haiko ya kufichika tena. Na majirani we wanaiwa ongea batapita. Na njoo ba Kristo. Wengine watapita. Hamchoke na kusape. Maana yake wakati ingine uko dada balikonako unafanya mariage PPP, shaba na shangalo unakia na mizigo mchana kati unakia nayo ase ulifukuzwa mu nyumba. Ni haya yenye inakuwa public, hauwezi ifichika. Hauwezi ifichika. Inajulikana na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona siku moja Daudi mkitabu cha Samueli wa pili 13:13, mtoto wa Daudi analetea mwenzake aibu, anaitwa Amnoni, akambaka dada yake. Dada yake akamwambia, se ndatia macho wapi katika Israeli? Où irai-je moi avec ma honte? Et toi tu seras comme l'un des infâmes en Israël. Zamani katika Israeli mtu kupoteza virginité ilikuwa haya. Hapana, badada leo wanajipoteza virginité na wanajikausha. Sasa hakuna vilipita. Ilikuwa haya Muisraeli.
Siku Daudi niko nakimbia mtoto wake. Kitabu cha Samueli wa pili 16:5, Biblia inasema ya kwamba Daudi anakimbizwa na mtoto wake. Quelle humiliation! Mtoto wake kwanza analala na mamake 10 bote, analalisha bibi ya babake mbele ya watu wanazini nao. Biblia inasema Daudi iko anakimbia mtoto wake, anafika katika mji mwa fulani. Kitabu cha Samueli wa pili 16:5, kunatokea mtu mmoja alikuwa mjamaa ya Sauli, anaitwa Shimei, anamtukana Daudi mbele ya watu. Biblia inasema ingine, il faisait des imprécations contre David. Ingine version inasema hivi, il faisait des malédictions contre David. Daudi mfalme mzima anatukaniwa na citoyen mbele ya watu yake ya kazi. Kuna kuwaka wakati ingine yenye haya inafunikaka mtu mpaka hawezi weza jitetea. Huwezi weza jitetea. Lakini haya nayo inaweza tofautiana na kwenye inatoka. Il y a des hontes qu'on appelle honte directe. Ni haya yenye iko direct, maana yake probleme wewe ndio mwenye ilipata, na hivi inakupata inakuletea aibu wewe peke. Lakini aina pili nyingine ya haya ni haya yenye inatoka kwa mtu wako wa karibu, kwa mtu wako wa karibu. Ni mtoto akashindikana, alifanya dega mpaka anageuka aibu yako. Ni bwanako wanakuita anaanguka na ulevi mbele ya anaanguka na ulevi nefe. Mamake akamata bwanako havale pantalo inashuka mbele ya watoto yuko analalamikia. Ni haya yenye mtu mwingine ameprovoke indirectement, lakini ni haya yako. Sasa leo kanisa hatujue tutie macho wapi. Madega za mapasteur zingine siku zinafanya kanisa inaaibika. Tunakosa ya kusema mbele ya pagani, tunakosa ya kusema mbele ya dunia. Juu ya nini? Tunaaibishwa. Haiko shie ndio tulifanya vile, lakini hivi ni mmoja wetu, tunaporte identite moya, tunaaibika. Na alaaniwe yeyote anayeleta aibu kwa kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwimbaji akabeba mimba, inaaibisha kanisa mzima. Pastor akafanya madega, inaaibisha wengine, ijapokuwa wao ils ne sont pour rien. Nini ilitokea kwa Israeli? Kusudi nizungumzie aibu ya niongelee aibu ya Misri. Kimenishangaza, nilikuwa nasoma Biblia nikaanza elewa kenye Mungu iko anaongea na Israeli. Biblia inasema hivi, Israeli walipovuka mto ya Yordani, kisha kuvuka mto ya Yordani, mto ya Yordani ndio ilikuwa frontière entre désert na pays de Canaan. Pays de Canaan ilikuwa nchi ya ahadi kwa Israeli. Sasa mto ya Yordani ndio ilikuwa frontière. Biblia inasema ya kwamba Israeli sabiko wanavuka bakaingia mumuji ya kwanza iliitwa mji ya Gilgali. Pale Gilgali Israeli wakafurahi kuingia mu nchi ya Kanaani. Tuko mkitabu cha Yoshua sura 5 mstari wa kwanza unaanza shuka. Banafurahia kuingia pale. Biblia inasema walipoingia mana ikakata. Karanta walikula mana, lakini walipoingia katika nchi ya Kanaani Mungu akakata kutuma mana. Mungu akasema a partir ya leo kila mtu atakula kutokana na jasho yake. Kama nilikuwa nawapatia chakula ya bure panda karanta mwinchi yenye tumukwamo, kila mtu atajitumikia. Wapendwa katika Bwana, kuna wakati yenye Mungu anaweza kukupeleka saa mtoto mchanga, lakini kuna wakati yenye Mungu naye anataka kufundisha mtu kama ushakuwa mtu mzima utakula kwa jasho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, Joshua, nataka ni renouveler alliance yangu na hii taifa. Na kitu kenye kina prouver signe ya alliance ya Israeli ilikuwa kutairiwa kwa wanaume. Ona, banaume wote wenye balitairiwaka Misri na mjangwa balikufia mjangwa panda karanta, paske Mungu alikuwa anapenda awafundishe, lakini wao wakawa wazito kutokuelewa mafundisho ya Mungu. Mungu akawawia mjangwa. Mpendwa, pana wengine ambao hawataingiaka mkanani ya maisha yao, watakufia mjangwa. Sababu gani? Sababu Mungu alikuwa anapenda awafundishe. Kuna kipindi kenye Mungu akikutia ndani, Mungu anataka uache.
Sasa zambi, Mungu anataka sasa uache kwenda kwa bafumu, lakini umeingia mkanisa miaka nongaliki nenda kwa bafumu, unaingia mkanisa miaka nongaliki mzinzi, nongaliki mlevi. Mungu akichoka na wewe, Mungu anakuiaka mjangwa, unakufia mdesert, hautaingiaka mwinchi ya ahadi. Sababu gani? Mungu alikusudia kukufundisha, haukusikia. 40 Mungu iko anawafundisha wakakufia wote mule. Ile kizazi yenye Joshua aliingia nayo ni kizazi yenye walizaliwaka mjangwa panda 40, bakaingia mwinchi ya ahadi meabayatairiwa, bakakuwa sawa na mataifa ingine. Mungu akamwambia Joshua, tengeneza, chonga mawe ya makali, tairi watu. Biblia inasema bakatairiwa. Wakati yenye Waisraeli mzima wanaume wanatairiwa, Biblia inasema ya kwamba Joshua na Israeli, Joshua alikuwa ameshatairi watu, tairiwa akatairi wengine. Acha niseme hivi, hauwezi hubiri watu wenye hauishi. Ilibidi kwanza Joshua atairiwe kusudi atairi wengine. Mwenye anajua maumivu ya kutairiwa anaweza weza tairi wengine. Acha kutuhubiri mahubiri ya kuacha uzinzi na wewe peke uacha uzinzi. Acha kutuhubiri mahubiri yenye wewe peke hauishi, ni kudanganya watu. Joshua alitairi watu sababu yeye peke alikuwa shatairiwa. Alikuwa shatairiwa. Biblia inasema Israeli wanaume yote bakatairiwa. Kutairiwa ni nini? Kutairiwa ni kuitika kuretire nusu ya ngozi ya mwili yako unaitupa pembeni yako juu ya sifa za Mungu. Kutairiwa ni kuitika maumivu ikupate juu ya maumivu ya Mungu. Leo kanisa wengi wamekatala kutairiwa. Kutairiwa yenye niko naongea, siko naongelea kimwili. Uongo ni haki yako, kuiba ni haki yako, lakini kutairiwa ya kweli ni kuitika kutosha vyenye vilikuwa faida kwako na vitia pembeni, hata kama vinakuletea maumivu, kusudi Mungu atukuzwe. Kusudi Mungu atukuzwe. Kusudi Mungu atukuzwe. Banaume wote wenye walitairiwa habakuwake na nguvu, banageukaka ba faible, biko mu vidonda. Lakini acha nikwambie, wakati yenye Israeli biko mwa ile vidonda vizito, Mungu akashuka akaambia Joshua, Joshua, mimi naona vidonda yenye watu bikwamo. Ile vidonda hawakujilumiza juu ya ukaramusi, lakini walijiumiza juu yangu. Yesu yuko anatafuta watu wenye walilumizwa juu yake. Yesu yuko anatafuta badada wenye walikataliwa juu alikatala kuzini. Yesu awaheshimilishe. Yesu yuko anatafuta wamama wenye walikatala kuzini, walikatala kulewa juu ya heshima yake awaheshimilishe. Yesu yuko anatafuta lore bro shata la masata. Yesu yuko anatafuta bababa na mama wenye walikatala hawatajichafula mwali ya dunia ya sasa, awaheshimilishe.
Amen.
Badada wenye wataitika bapagane mawesa ya kambili, lakini hawatakamata $100 ya kutoka mzambi. Bamama wataitika basaraulike, bashone nguo na shindano, lakini hawatajichafula.
Amen.
Yesu anawatafuta awaondolee aibu. Walikuwa maumivu mazito. Mungu akakuya akaambia Musa, Mungu akakuya akaambia Joshua, hii vidonda yenye Israeli biko nayo mimi njo nilibikoze. Hii vidonda yenye biko navyo mimi njo nilibikoze. Kuna vidonda vingine vyenye tuko navyo maisha haitukujilumiza shi peke, lakini Mungu njo alitulumiza. Tulikatala tutajichafua, wenda kazi kaisha, wenda ukapoteza maavantage juu ya kuheshimisha Yesu.
Amen.
Akasema hivi leo hii vidonda mie njo nilichokoza. Hii vidonda mie njo nilichokoza. Mungu akashuka akamwambia Joshua, ona tangu leo mimi nashuka kuwaviringishia aibu ya Misri. Ona, sijue ningelitosha wapi niseme kwa hivi, mimi nashuka leo kuwaviringishia aibu ya Misri. Na je me suis posé des questions hapa. Aenjo panda 40 walikuwa biko natembea mu desert, me banakuwa kumi na haya. Panda 40 Mungu alikuwa juu yao usiku, alikuwa juu yao mchana, me banakuwa na haya ya Misri biko banatembea nayo. Tu peux marcher avec Dieu des années et des années et il y a une honte qui est au-dessus de toi. Dieu t'attend dans le terrain de la circoncision.
Bakilomba chakula Mungu anawapatia mana wanakula. Bakilomba chakula Mungu anawapatia chakula wanakula. Maana yenye bakutengeneza Mungu anawapa. Karanta adui akikuya Mungu anawapigania. Karanta balikuwa wanaevolue, balikuwa wana avance, mais wana avance, kumbe kuko haya, kuko kihaya kingi kinatembeaka. Haya ya kwanza ya Misri walikuwa nayo ni kwamba kule Misri kwenye walitokaka walikuwa wanauliza information zao. Bakakuwa wanabambia kama Israeli hawayafikaka 25e année, banabambia Israeli hawayafikaka 30e année, Israeli hawayafikaka. Ikageuka aibu sujet ya moquerie mu Misri kusema Mungu wao alishabawia muhaya. Kuna watu wenye walikuona unaokoka 10 ile haya iko juu yako, 15 ile haya iko juu yako, 25 Mungu iko pamoja na wewe, Mungu anasema na wewe, lakini haya unaipeleka, haya unaipeleka panda 40 biko natembea na haya. Unaweza olewa na kuko tu haya yenye nakusumbua. Unaweza pata makuta na kuko haya yenye nakusumbua. Unaweza kuwa mtumishi na kuko haya yenye nakusumbua. Aibu. Mungu akamwambia hivi, leo mimi nakatosha haya ya miaka katika Israeli. Ile haya mimi nakaitosha juu ya maumivu. Wakati ingine itika kuteseka, meitika kuteseka juu Mungu alikutesa. Wakati ingine itika kulia, mwenye alikulilisha ni Mungu. Acha wakati ingine uzaraulike, mwenye alikuzaraulisha ni Mungu. Mwenye alikuzaraulisha ni Mungu. Kama ni Mungu, Mungu akubariki, Mungu akumbuke. Aibu. Biblia inasema Israeli, Mungu akamwambia Joshua, leo mimi nakiatosha haya yenu. Joshua akafurahi, biko mubidonda, Mungu anakia batoshea haya ye benye bilishinda bazazi yabo, Mungu akakia bapatia hayo. Mungu akikutoshea haya, kitu kia kwanza anafanyaka mipaka yenye ilishinda bazazi yako, Mungu anaanza kukupatia hayo. Bazazi yao walikufia mjangwa, lakini wao akaingia, aibu ikaondoka.
Amen. Amen.
Habari zikafikia wa Misri kusema kuna kizazi kenye Mungu aliingiza, bakasema hakika wana Mungu,
Hallelujah. Mm. Mm. Amen.
wana Mungu. Haya iliwasumbua. Mimi sijui ni haya gani. Mungu akubariki na kumbuke na kuondolee haya. Tu as des années dans le Seigneur, mais il y a une honte qui couvre ta vie.
Mm.
Uko nenda na seka, unatacha watoto mnyumba ya kupanga na mumadeni, ni haya. Leo ni siku ya kuondolewa haya.
Amen.
Des années, des années ya chômage ni haya.
Mm.
Meokoka watoto wote wapagani. Tonge lihubiri. Pasteur mwa Corée du Sud, Yongchu, alikuwa na ubiri, lakini mhubiri mkubwa sana, lakini watoto yake mkatoka shindika na umoya. Ule mtoto akamwaibisha. Pasteur alikuwa anafanya hivi, akitia afishe ya mahubiri hapa, Mungu akuondolee haya maisha. Akitia afishe hapa, Mungu akuondolee haya. Akitia afishe hapa ya mahubiri, Jehova iondoe haya yako. Akiondoa afishe, akitia afishe hapa ya mahubiri, mtoto wake naye anatia afishe pale ya urapere, mtoto wake naye hivi ya. Banakuwa naambia pastor, okoa kwanza mtoto wako mbele utuokoe. Ilikuwa haya. Pastor akaikala kwa magoti, kumbe kuko siku yenye Mungu anaondoaka haya.
Amen.
Pastor siku mweko mu magoti, anaona mtoto anakia analia, anamwambia papa, mimi nakusumbua siku mingi, nimekuletea haya. A partir ya leo papa, siko mwavile Yesu wako alikutana na mie.
Amen. Mm.
Nataka nikwambie, mwenye anapiganaka na haya ni Yesu, mwenye anaondoleana haya ni Yesu.
Amen. Amen.
Yesu akisimama kukuondolea aibu inaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Asubuhi ya leo Bwana akuondolee aibu, Bwana akuondolee haya, Bwana akuondolee haya, Yesu akuondolee haya.
Amen. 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 Amen.
Onode
Jésus.
Yesu akuondolee haya.
Hallelujah. Amen.
Haya inasumbua maisha. 15 ans de mariage, mtoto iko wapi? Haiko. Mpaka ukwenda vya kusema tena, Huyu anaenda nini huyu? Anaenda nini? Na mimi nalia asubuhi ya leo mbele za Mungu. Yeyote aliye na haya hapa, Yesu akondolee ile haya.
Amen.
Trop c'est trop. Yesu akondolee ile haya.
Amen. Amen.
Yesu akondolee ile haya.
Amen. Yesu.
Yesu akondolee ile haya.
Asante Yesu.
Yesu akondolee ile haya.
Asante kwa kuondoa haya.
Il est vrai que maisha hatutembee mu competition, lakini kuko wakati ingine ya kumwambia Baba, hii haya inapita.
Asante kwa kuondoa aibu ya maisha. Asante kwa kuondoa haya.
Nimekuwa Gilgali, mimi naitika kutairiwa, mimi naitika sitarudia mzambi tena, mimi naitika sitaangukaka tena, mimi naitika sitajichafulaka tena.
Naenea. Inatosha.
Noriba shitaba sakama dobea lobera satala baba baba baba
Yesu, haleluya. Asante Bwana. Yesu, ondoa aibu.
Perebo shikanda ya basite brea losaite bon sacré de gloria.
Ondoa aibu ya maisha Yesu, niondolee haya. Ondoa Baba.
Bwana Yesu, ondoa aibu Baba.
Ondoa Yesu.
Yesu akondolee aibu. Anza tumwambia Baba, niondolee hii aibu.
Ondoa.
Anza mwambia Baba, niondolee hii aibu. Mwambie Baba, niondolee hii aibu.
Ondoa. Ondoa hii aibu Yesu.
Mwambie Baba, niondolee.
Ondoa hii aibu.
Niondolee.
Inakaa Baba, inaondolewa, ondoa aibu. Ondoa Yesu.
Madeni na kusumbua mpaka huna vya kusema tena, inakuwa haya.
Ondoa Baba.
Banakia kulipishwa, nenda jifichika juu ni haya, ni haya imekuingilia.
Nasema Baba, ondoa aibu, ondoa haya, ondoa Yesu, ondoa, ondoa aibu Masia, ondoa aibu Yesu.
Yesu akondolee aibu. Mungu ninayemhubiri ni mzima, akondolee aibu leo. Roka ya basi. Mungu akondolee aibu. Baba akondolee aibu leo. Lore baba shatara baba. L'ombre de gasa tabre de saide conste prea. Lo saide conste pre de sakalabashika. Lore brashata. Mungu akondolee aibu. Mungu aiondoe aibu yako kwa jina la Yesu Kristo. Uko unalia, uko mama, uko na heshima tena mbele hata mtu wa kazi. Bwanako anakupigaka usiku na mchana mbele ya watu ya kazi. Hauna heshima na mtu wa kazi wa mpya naye alishona aibu yako. Mungu akondolee haya. Mungu akondolee haya kwa jina la Yesu Kristo. Baba akondolee haya. Kondolee haya. Mungu akondolee aibu. Mungu akondolee aibu. Balisha kuchoka kumilango juu ya kulomba sana. Leo Mungu akondolee haya. Mungu akondolee aibu. Mungu akondolee aibu. Miaka njeko inaendelea, lakini maisha ni ile ile. Bwana akondolee aibu. Yesu, Baba, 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 wewe ndio ulisema kila mwenye atakia kutafuta mwa hii nyumba Baba. Wewe ndio ulisema kila mwenye atakutafuta hapa. Wewe ndio ulisema kila mwenye atakutafuta hapa utamuonekania. Hii ni nyumba yako Baba, ondolea wana wako aibu Baba. Mungu akamwambia Joshua, leo mimi nakiwaviringishia aibu ya Wamisri. Musa kumbe alikufaka na aibu. Haruni alikufa na aibu. Miriamu alikufa na aibu. Lakini Joshua, mtu aliyeamini, hakukufa na aibu. Ni sezo ya watu wenye wiko na imani, hawatakufa na aibu. Uko na aibu yenye inatesa maisha yako. Baba, Baba nisikie. Baba unisikie. Baba unisikie. Baba unisikie. Baba unisikie. Baba, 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 Baba unisikie Baba. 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 Baba unisikie. Yo, ondoa aibu Baba. Ondoa Baba. Ondoa Baba. Ondoa Baba.
Ondoa Baba, ondoa aibu Baba, ondoa aibu Baba, ondoa aibu Baba, ondolea watu aibu hapa Baba, ondolea watu aibu hapa Baba, ondolea watu aibu hapa Baba. Yehova Mungu wa uweza, ondoa aibu. Yesu ondoa aibu. Yesu ondoa aibu. Yesu ondoa aibu. Baba nakuita, ondoa aibu. Baba, wewe ndio unatoshaka haya kumacho. Mwenye aliaibika anatoka tête haute. Baba, Baba wa maagano, ondoa aibu Baba. Lora baba shita basata predegre. Yesu Baba, nakuita baba yangu, ondoa aibu Baba, tuondolee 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 aibu Baba.
Yesu, ondoa aibu, ondoa Bwana, ondoa Yesu, ondoa, ondoa, ondoa Baba, ondoa, ondoa aibu Yesu, ondoa aibu Baba, Baba ondoa aibu Yesu, ondoa aibu,
Yo.
ondoa aibu.
Yesu Yesu yo, unajua kufariji mioyo, hiyo ni kazi yako. Yesu Yesu yo, unajua kufariji mioyo, hiyo ni kazi yako. Ni wewe tu Baba, ni wewe tu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu,
Yesu,
ni wewe tu Baba, ni wewe tu. Lore mashika stokera bashaka stopre de gloria, rocre de glonste cre, baitore consecre de gloria, rashata yamasaka,
ni wewe tu Yesu, ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu Baba, ondoa aibu Yesu.
gloria masonte cre de gloria, lebrans ton pre de saite creria, rosantara, letara masaka, gloria manto cre de saka, rimange ton cœur abrège te crea, Roble de santo bre de grede sika, lai de broste conste cre de gloria, ora kaya masata ramashika. Baba, Baba, Baba uliye juu mbinguni, Baba uliye juu mbinguni, shie watoto yako tuko tunakuita asubuhi ya leo, tuondolee aibu sasa Baba, ondoa sasa aibu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.